Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kuna mambo mengi sana yametokea hivi juzi kati ya Zuchu, Juma Lokole pamoja na media nzima ya Wasafi baada tu ya Juma Lokole kumuuliza kaka wa Diamond Ricardo Momo kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, na Ricardo Momo akaongelea kwa upande wake pamoja na kumtetea msanii Diamond Platnumz. Hilo ni swala ambalo lilimuumiza sana msanii Zuchu mpaka kufikia hatua ya kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wa Instagram na kuamua kutaka kuwashtaki media nzima ya Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham, kwani Zuchu alidai kuwa kipindi hicho cha Mashamsham kimekuwa ni kipindi ambacho kinamgandamiza kwa kiasi kikubwa, lakini mara nyingi sana Juma Lokole ametumia jina la Zuchu kama content za kipindi hicho, kitu ambacho Zuchu kilikuwa kikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya interview ya kaka wa Diamond Ricardo Momo, mambo mengi sana yameweza kutokea na Zuchu ameonekana kukasirishwa sana na swala hilo mpaka kupelekea Juma Lokole kuamua kufanya uamuzi mgumu wa kuhitaji kuacha kazi, na mpaka sasa hivi hatujajua hatima ya Juma Lokole imefikia wapi, kwani aliwaaga mashabiki zake kuwa kipindi cha Ijumaa ya wiki iliyopita basi ndo kipindi cha mwisho kabisa kuendelea kutangaza katika media ya Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham. Ugomvi wake na Zuchu umeleta matokeo chanya sana, ambayo matokeo hayo yatakwenda kuharibu kwa kiasi kikubwa sana kazi ya Juma Lokole, kwani amefanya uamuzi ambao uamuzi huo hatuzani kama ni uamuzi sahihi kwa Juma Lokole kuacha kwa kipindi hichi kazi katika media nzima ya Wasafi. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, Zuchu na Diamond ni kama vile walikuwa wametengana kwa kipindi cha muda huu, ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea. Na ukitembelea ukurasa wa Instagram wa Zuchu unaweza kuona ni kwa namna gani ugomvi wake na Juma Lokole pamoja na media ya Wasafi umesababisha madhara makubwa sana katika mahusiano yake ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia ukurasa wa Instagram wa Zuchu utaweza kufahamu kuwa Zuchu amefuta ile lebo ya WCB Wasafi kwenye bio yake ya Instagram. Na baada ya kuifuta watu wengi sana wamepata matokeo au wameweza kujiuliza ni kwa nini Zuchu amefuta utambulisho wa record label ya WCB Wasafi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na vipi kuhusiana na mahusiano yake na msanii Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba baada ya Zuchu kuhitaji kuwashtaki media ya Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham kama vile kumnyanyasa kisaikolojia, basi ni kama walitengana na msanii Diamond Platnumz na hawakuwa na mawasiliano mazuri, kwani tunafahamu msanii Diamond Platnumz ndiye CEO wa Wasafi Media nzima. Sasa Zuchu baada ya kuhitaji kuishtaki media hiyo, ni kama vile msanii Diamond Platnumz alikasirishwa na swala hilo na mahusiano yao yakawa kama vile yamepata mtikisiko kidogo. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi ambalo limewafurahisha watu wengi ni msanii Diamond Platnumz baada ya kuhudhuria mkutano mkuu wa CCM ambao umefanyika pale Dodoma. Msanii Diamond Platnumz amekiri kuwa ndoa yake na Zuchu kabla ya Ramadhani basi itakuwa tayari imekwisha fungwa. Watu wengi sana walikuwa wakijiuliza swala hilo kuwa Diamond atamuoa lini Zuchu, yani maswali yamekuwa ni mengi, na swala hilo lilileta pia ugomvi mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole, kwani Juma alikuwa amemkalia kooni msanii Zuchu kumuuliza kila muda hilo swali kuwa utaolewa lini, na mtu yeyote ambaye anahusiana na familia ya Diamond akifika katika kipindi cha Mashamsham, basi Juma Lokole alikuwa akiitumia nafasi hiyo kumchapia Zuchu na kuuliza swali hilo hilo. Sasa Diamond siku ya leo baada ya mkutano mkuu wa CCM ameamua kuwajibu mashabiki wote kuhusiana na swala hilo waziwazi. Lakini pia baada ya kumalizana na waandishi wa habari, msanii Diamond Platnumz ameonekana akiwasiliana na Zuchu, yani alimpigia Zuchu video call ili mradi tu kuweka sawa mambo yao na kuamua kuombana msamaha, kwani baada ya Zuchu kutaka kuiripoti na kuishtaki media nzima ya Wasafi, mambo mengi sana yametokea, ikiwemo Diamond kukasirishwa na hicho kitendo, kwa sababu ikumbuko wazi endapo Zuchu angeendeleza hiyo kesi, basi kuna namna fulani msanii Diamond Platnumz kama CEO angemlipa fidia msanii Zuchu endapo angeinuka kidedea katika kesi hiyo. Sasa msanii Diamond Platnumz hajataka mambo hayo yaweze kufika mbali, ameamua kuyamaliza kisomi baada ya kumalizana na waandishi wa habari kwenye mkutano mkuu wa CCM, basi akamtafuta Zuchu kama mpenzi wake na kuamua kuyaweka sawa, na video hizo za video call zimeweza kuvuja waziwazi kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Diamond akimuomba msamaha Zuchu kwa kosa ambalo Juma Lokole amelifanya. Diamond amekiri kuwa Juma Lokole amemkosea Zuchu kwa kiasi kikubwa, kwani ni kweli mara nyingi sana Juma amekuwa akitumia content zinazomuhusu Zuchu kwenye kipindi hicho cha Mashamsham. Ni kitu ambacho Zuchu yeye kinamkasirisha kwa kiasi kikubwa na kupelekea kuumia, kama namna ambavyo yeye alielezea kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa anahisi kunyanyasika kisaikolojia. Yani Juma anatumia kama fimbo ya kumchapia kwa kutumia content zake nyingi sana za kumuumiza Zuchu kwenye kipindi hicho cha Mashamsham. Diamond Platnumz amesimama kwa niaba ya Juma Lokole kama bosi wa media hiyo kumuomba msamaha Zuchu ili mradi tu waweze kurudi kama zamani. Lakini Diamond Platnumz kilichomshtua zaidi watu wengi ambavyo wanadai ni kwamba baada ya Zuchu kufuta ile record label ya WCB kwenye bio yake ya Instagram ni kitu ambacho kimemshtua kwa kiasi kikubwa msanii Diamond Platnumz, kwani ni kama vile Zuchu alitishia kuondoka katika record label hiyo. Na ikumbukwe wazi msanii Zuchu ni msanii ambaye ana mchango mkubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Hivyo msanii Diamond Platnumz akimpoteza msanii Zuchu ni kama vile atakuwa amepoteza kitu kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa Diamond ametumia akili zake kama mwanaume na kuamua kumtafuta Zuchu na kumpigia video call, na video call hizo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, na mashabiki wengi wameonekana kufurahishwa na msanii Diamond, kwani watu wengi walidhani huenda huo ndo ukawa mwisho wa mahusiano ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini swala kubwa ambalo Diamond amewafurahisha mashabiki zake ni kwamba ndoa yake na Zuchu itafungwa mwezi ujao kabla ya mfungo wa Ramadhani. Basi msanii Diamond atamuoa Zuchu. Sisi kama mashabiki tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitatokea katika wapenzi hawa wawili Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.